Kwa kweli hilo si katika Uislamu. Uislamu hauna mambo kama hayo, na si kama kumetokea kitendo kama hicho au kitu kama hicho ya kwamba aliyechimba au kufanya nini kulima sehemu hiyo au tuseme kusafisha sehemu hiyo ya kaburi bila kutamka matamshi fulani akafariki. Watu wengi wamefanya hivyo, ni jambo ambalo linafanyika kila siku na hawafi. Sasa hayo ni ya mila, hayo ambayo unayosema ni watu na mila zao, na ndani yake utakuta si ajabu kuna uchawi ndani yake, ndio sababu ya kuwa ati lazima utamke mambo fulani, na ila hamna lolote ambalo linampata mtu katika jambo kama hilo, na ni vyema hata bali tunaambiwa nini katika kutengeza kaburi hamna tatizo, ukienda ni mustahabu unamwagilia maji, na hata utaona wanaoenda makaburini mara nyingi huwa kuna kopo la nini kama hilo, wanakuja wanamwagilia sehemu ile kaburi, na kama ni uchafu wanatoa, na kama ni kuweka nyasi, maua na nini, hamna tatizo, au kurekebisha, hamna tatizo. Hilo ni jambo ambalo ni zuri, unaona, bali linamfurahisha marehemu alipo, kwa sababu unamweka mahali pazuri. Kuna visa ambavyo pia utakuta marehemu anachukizwa inapokuwa sehemu kama ile ambayo amezikwa machafu yakawa yanatiwa, inamuudhi kweli. Kuna kisa ambacho kipo, kwa mfano, kuna sehemu huko katika makaburi huko katika mji wa Qum, Iran, kuna mtu msomi alim fulani alikuwa amezikwa, lakini mahali alipozikwa ilikuwa sijui ni kabla au baada, kulikuwa mahali alipozikwa pembeni mwake kulikuwa na choo. Sasa choo ile ambayo ilikuwa iko pale, kawaida si watu wanaingia wakitoka nini. Sasa kwenye makaburi kuna ukuta kwa mfano, lakini nje yake kuna choo, lakini au ilikuwa sehemu ambayo iko karibu sana na choo. Sasa ni jambo ambalo lilikuwa likimuudhi sana, likimsumbua mpaka aliwaotesha wengine na kuonyesha kwamba anaudhika. Kwa sababu nini? Mahala alipozikwa ni mahali ambapo si pazuri, sio pasafi. Kwa hivyo ndio ikawa nini, wakarekebisha, wakatoa choo sehemu ile. Hicho ni kisa kimoja. Kuna kisa kingine pia, kuna sehemu Iraq pia vile vile, kwa mfano kulikuwa kuna nyumba fulani, watu walikuwa wakija wakikodisha, wakichukua ile nyumba, wa usiku hawapati usingizi kwa sababu wanasikia sauti, kelele, nini, mambo ya kutisha. Sasa mwishowe, baada ya muda, mtu anaondoka anaenda zake. Sasa kuna mmoja alikuja, sasa ndio zile watu wanasema nyumba zilizo na majini, haunted houses, wengine ndio wana kwa Kiingereza, nyumba ambazo kuna nyumba kama hizo hata hapa hapa Nakuru kulikuwa na nyumba kama hiyo, lakini siku hizi hiyo nyumba ilikuja, siku hizi ni sehemu ya mafuta walijenga na nini, na jambo hilo liliisha. Ilikuwa watu hawawezi kuishi nyumba hiyo. Na ama tukirudi kwenye kisa hiki ni kwamba kuna mtu mmoja alikuja akaikodisha, akaichukua nyumba ile na akasema nitaishi. Sasa alipoingia, kawaida ya nyumba za kule Iraq ama kama Irani pia huwa kuna nyumba ya chini ya ground floor. Sasa huwa iko chini, na ima saa zingine watu wanaiweka ni kama ni sehemu za kuweka vitu, ni kama store, na saa zingine watu wanaifanya ni sehemu ya kuishi pia, na wengine pia wengi huwa wanazika watu wao kwenye nyumba, chumba kama hicho. Kuna nyumba nyingi ziko huko, hata makaburi ukienda makaburi wako na wamechimba, alafu kuna makaburi kadhaa chini yake, ni chumba unafungua mlango unaingia. Sasa huyu ambaye aliyekuja kukodisha, alipokuja aliingia kuangalia nyumba, akaiona ni chafu, Akaisafisha, akaitoa uchafu. Huku chini pia kulikuwa kuchafu kweli, yaani kulikuwa ni kama sehemu ya kuweka takataka. Sasa alitengeza chumba cha chini kikawa kizuri, kumbe pale ndani kulikuwa na kaburi lilikuwa liko ndani. Na yeye baada ya kufanya vile, usiku huo alilala vizuri, na hiyo shida ambayo ilikuwa watu wakisema ikawa imeisha, hamna tena. Sababu ilikuwa nini? Ni kwa sababu ya kuwa yule kaburi, yule marehemu ambaye alikuwa amezikwa, ile sehemu ambayo alikuwa amezikwa ilikuwa imefanya sehemu ya takataka na ilikuwa inamuudhi, alikuwa hafurahii jambo hilo. Ndio sababu ikawa nini? Huyu alipokuja akatoa uchafu na akasafisha, ikawa kumetulia. Kwa hivyo hilo jambo la kuweka kaburi likiwa safi na limeheshimika na nini, ni katika mambo ambayo yanakubalika kwenye Uislamu na ni mambo mazuri, na hakuna jambo ati kwamba ni lazima utamke mambo fulani ndio ya kwamba uwe umeruhusiwa, na ukikosa ya kwamba utafariki. Hayo ni mambo ya mila ambayo mila za Waafrika hao ambao wanaoishi sehemu hizo. Naam. Wa alaikum salam.